Tuko na nafasi nusu milioni ya export ya labor ya vijana wetu waende wafanye kazi ng'ambo, watuletee pesa, tujenge taifa letu. Mi nataka niulize nyinyi vijana wa hapa Mathira, tukipanga kazi mpate kazi kule Marekani, mutashindwa kwenda kufanya hiyo kazi? Nimesikia mtu ya opposition anasema ati mbona rais anapanga ati vijana waende wafanye kazi nje. Sasa mi nataka niulize, si tulikubaliana kazi ni kazi? Wewe ukipata kazi hapa Mathira si utafanya? Ukipata Nyeri town si utafanya? Na Nairobi ukipata si utafanya? Na London ikipatikana si utafanya? Na kule Berlin ikipatikana si utafanya? Sasa huyu mtu anasema ati hataki vijana waende ng'ambo, ati anataka wakaekae ndio wakipanga maandamano waende kwa maandamano. Sasa mi nauliza wewe, mtu ya Nyeri, yaani wewe uache kazi ya kwenda nje ya Kenya uende maandamano? Si hata kichwa yako itakuwa imeharibika ama namna gani? Jameni, mnasema tupange hiyo kazi isonge namna hiyo, tupange na hawa wabunge. Na mi naambia hawa wabunge sasa, sheria ile iko bunge ambaye ni ya housing, ile kotini ilisema tupitishe, tunataka by Tuesday iwe imekamilika. Vijana ni wengi wanataka kwenda kufanya kazi, si vijana mko? Si mnataka kazi? Hebu nione wale vijana hawana kazi kwa hii mkutano. Sasa wewe Wamumbi, ukienda kung'ethia huko bunge na hawa watu wanangojea kazi, hawa watu watakuzamisha. Si huyu jamaa apitishe hiyo sheria asubuhi? Mnampatia amri apitishe asubuhi na mapema na awache maswali mingi, ama namna gani? Wale wanasema sheria ipitishwe watu wapate kazi, nione. Very good. Bas, sikia wewe Wamumbi, wanasema amri ya wananchi ndio amri ya Mungu, si ndio? The voice of the people is the voice of God. Tumekubaliana vile.